Ahlan wasahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuwa naye mgeni wetu, si mwingine bali ni Charles ambaye nadhani katika vipindi vingine mmeweza kumuona na mnamfahamu. Ni kwamba siku ya leo pia ameweza kufika katika studio zetu na kuhakikisha kwamba anakuja kudeliver kitu ambacho kitakufaidi wewe kama kijana ama wewe kama mtu unayetaka kufanikiwa katika maisha. Na inshallah siku ya leo tutaenda kuangazia kuhusiana na time management. Mm? Kitu ambacho watu wengi tunafeli, kitu ambacho watu wengi tunashindwa ku manage time zetu. Na inshallah ataweza kutuangazia zaidi umuhimu wake ni nini, na tukiendekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Habari yako Charles?
Nzuri sana.
Karibu sana.
Asante.
Jinsi uko nyumbani. Karibu tena.
Asante.
Ni siku nyingine.
Mm.
Ehe. Sasa tukiangalia swala zima la mada yetu ya leo tunataka kuongelea kuhusiana na time management. What is time management?
Time management ni kama tu self explanatory. Masaa ambazo zimeweza kuwekwa kwa in order. Time iko lakini management yake iko vipi? Time management.
Ah, okay, sawa. Na nini umuhimu wa watu kuweka ile time management?
Umuhimu kwanza wa time management ni ati inakusaidia kuweza kufanya vitu ambazo wewe mwenyewe unataka. Kwa mfano, kama tumeplan time management ya kufanya kitu fulani by masaa fulani, inatusaidia ku hit the deadline. Kwa mfano, kama kuna kitu ulikuwa unataka kutengeneza ama kuna kitu unataka kufanya, ukikuwa na ile time management inakusaidia kuifanya kwa wakati. Na pia kama kuna vitu zingine mingi ambazo ungetaka kufanya, unaweza kuzifanya kwa sababu ushaziwekea time zao.
Time management inaweza fanya mtu asucceed vipi katika maisha yake?
Kukuwa na time management, si tumeshasema inakusaidia kufanya vitu tofauti tofauti kulingana na ile masaa umeziwekea. Kukuwa na success kwa time management ni success kwanza ni ile mwendo wa pole. Kwa upole pole, ile kidogo kidogo, ile masaa umewekea kitu Bila kuchoka.
bila kuchoka.
So kwa success nayo inakuja the more unaifanya ile kitu kwa ile kitengo wa muda ambao umeweka, already unakuja kukuwa successful.
Ni kitu ambacho yani ni ukae tu, wanakwambia ni ukae rada
Ukae rada.
Katika kutimiza. Aha, hebu tuangalie na nini, how does planning help in time management? Kwa sababu kuna ile planning, mtu lazima nikae ni plan kitu. Hii inaweza saidia vipi kuachieve ile deadline ama kufikia yale malengo kupitia ile time management yako ama ile time span ambayo mtu anakuwa ameweza kuweka?
Tukisema mambo na planning na time management, ni tukipiga example kama kwa siku kuna vitu tofauti tofauti tunaweza taka kwa kufanya. Kwa planning tumesema tunaweka time fulani kwa kitu fulani. So bila kuplan hatuwezi kukuwa na time management. Masaa yetu inaweza kuwa tu inafanya, at the end of the day unaweza pata kuna vitu zenye ulikuwa unataka kufanya lakini haukuweza kufanya kwa sababu hukuwa umeiplania. Unaweza kuwa labda unataka kufanya kitu kwa span ya 2 hours, but unapata juu hukuwa umeplan kufanya hiyo kitu within 2 hours, unaimaliza masaa zingine. Na inakufanya usiwezi kufanya vitu zingine zenye ulikuwa umetaka kufanya kwa wakati fulani.
Je, mtu anafaa kujitahidi vipi hakikisha kwamba mimi najipanga mpangilio gani ili niweze kuhakikisha kwamba sipotezi muda wangu? Maana wazungu wenyewe wanakuambia time is money. Which tutakuja tutataka utuelezee pia zaidi kuhusiana na hiyo swala. Lakini kwa sasa tuangazie kwamba huyu mtu ili kufikia yale malengo, hii time anafaa kujipanga kivipi?
Kwanza tunaweza sema kuprioritize vitu. Kwa mfano, kitu gani inakuja of more important than the others that are less important. Kwa mfano kama kwa siku ama kwa wiki, tunaweza weka planning ya vitu tunaweza taka kufanya ambazo ni za faida sana. Kwa hivyo tunaangalia zinaweza tuchukua masaa mangapi, zinaweza tuchukua kwa muda gani ya kuweza kufanya zile vitu.
Kwa plan na kwa time management ndio. Kwa siku unaweza kuwa na kitu, mimi nakuwaga na kitu inaitangwa to do list. To do list inanisaidianga, but at the end of the day nikuwe nimefanya kila kitu nilikuwa nimesema ndafanya hiyo asubuhi ama hiyo usiku yake ya the next day. Kwa mfano kama kwa mfano jana ningetaka kuna vitu ningefaa kufanya leo na naziandika chini kwa mpangilio, najua hii itamaliza masaa fulani ama muda fulani, hii pia hivyo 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 hivyo, ili next day nikiamkia najua nafaa kuanza na nini, itanichukua masaa mangapi, nikimaliza hii naruka kwa ingine. So to do list inasaidianga sana.
So ni kama una prioritize kitu na kufanya kwamba ikifika ile masaa ya jioni, mfano kama umerudi kutoka kazini au umerudi kutoka mishemishe yako, umetoka kupiga hapa na pale, unakuja unaangalia ni kitu gani umefanya ama kitu gani haujafanya, unajua unaiweka to the next. Okay, okay, sawa. Na nini huwa inamaanisha tunaposema kwamba time is money? Kwa sababu wazungu wenyewe wanakuambia time is money. Eh? Ni hii phrase huwa ina maana gani?
Kwa kweli time is money. Kwa sababu tukiangalia pesa ni kitu ambayo ni valuable. Same as time ni kitu yenye ni valuable. So both time and money, they are valuable. Unapata kwa mfano kwa workplace, unapata the more you give your time is the more that you're supposed to be paid. The less you give your time is the less that you're supposed to be paid. Saa kumaanisha kama your time unaiweka more kwa, tunaongelea kwa workplace, kwa mambo na kuweka masaa fulani kwa kazi inakuletea pesa mingi, hivyo ndo inafaa kukua. Ukiweka masaa kidogo pia pesa inafaa kuwa kidogo. The same way kwa vitu valuable, kama tukisema hii kitu imechukua masaa mingi kutengeneza, kumaanisha bei yake pia itakuwa juu. Lakini ikichukua masaa kidogo tunaweza sema pia hii kidogo pia. Tukiangalia hata kwa mambo za wealth za kidunia, tukiangalia kitu yenye ni expensive sana, pesa yake inagharimu pesa mingi. Tukiuliza ilichukua masaa mangapi kutengenezwa, utaambiwa ilichukua masaa mingi, ndio maana pesa yake iko juu. Ama ilihitaji manpower mingi kusave time, na bado iko save time, ndio maana pesa yake inagharimu hivi.
So ni kwamba ni ile effort unayoweka mahali kwamba kama umeamua hii kitu unafanya, hata hivyo wanakwambia like mtu kuamka hawezi amka ukasema unalala tu, kwa sababu mwisho wa siku unataka pesa na kila unavyo delay kukaa nyuma ama kuninioni, ile pesa nayo Inapungua ama labda yani inazidi kuenda.
inapungua.
That's why watu wanaona like you should invest much time kwa nini, yani kama unataka pesa invest vizuri. Maana pia hawa wenye walitengeza Facebook kama ni TikTok nini na nini, they used their time well.
They use Their time.
Kwa sababu mwisho wa siku time inafanya mtu anakuwa na ule ustawi, anakuwa ile anasimama ile kingangari, ajue kwamba mimi nikipoteza tu time kidogo. Na ndio maana I remember when you were in school, mwalimu alikuwa anakuambia like, fanyeni tu mchezo, time is money. Ama ukute saa hiyo mnakaribia mock exam na wewe hujasoma hiyo muda yote na mwalimu alikuambia wewe soma, lakini ukaamua bwana, mimi sisomi, time imeenda, ikifika the exam
haupati kitu.
Unaanguka. Kweli inafaa iangaliwe hivyo. Tukiangalia swala lingine ni kwamba which are ways that one can use in order to make sure that time is well maintained? Ni njia zipi ambazo mtu anafaa kutumia kuhakikisha kwamba time yake anaiweka vizuri, kama kuna njia tofauti tofauti? Naam.
Njia ya kwanza ni ile nilikuwa nimesema ni to do list ya wewe kujua ni vitu zipi zinakuja za kwanza kuliko ingine. Bado hiyo bado inaweza kuwa kama kuprioritize. Na the other thing ni kuweza kuplan. Kuplan ni kama tu kwa shule tulikuwanga na kitu inaitangwa timetable. Timetable ilikuwa inatusaidia kujua mwalimu gani anakuja next, ni lesson gani inakuja next after huyu. So hiyo ilikuwa inaweza inatusetia ni kama a reminder kwa clock yetu that immediately tumemaliza hii, kuna next inakuja. So kwa life yetu pia tunaweza amua tukuwe na a timetable ya kuweza kuplan that before niende kazi Ama after nimetoka kazi, ama kama wewe uko self employed, nikifanya vitu fulani fulani, naweza kukuwa na timetable. Najua nikiamka nafaa kufanya 1 2 3 ndo niende kazi. Nikitoka kazi pia kuna 1 2 3 ndo niweze kufanya, niweze kukuwa productive pia kwa maisha yangu. Sio tu kwa kazi but pia kimaisha najiendeleza kivipi.
So how do we relate money and productivity? I mean, not money, time and productivity.
Time and productivity. Very nice. Time and productivity ni kama tu kusema zinaoana bado, kwa sababu the less time unapatia kitu, the less productive itakuwa. Ni kama tu tukipiga hesabu na mmea. Tukitaka kuplant kitu, tunaipatianga zile vitu zinahitaji. Ni kama tunaipatia attention kwake. So unapata tukiinyunyuzia maji, tukiimwagia manure, hiyo time yenye tumeiwekea kwa ile mmea tunaifanya inakuwa. The same way tukiangalia kwa family setting. Mtoto ile attention atapatiwa na wazazi inaweza msaidia kukua. Kulingana na venye mimi najua ama kwa ile research nimeshindanga nikifanya, ni mtoto akipatiwa less time, productivity yake inakuwa ni kama iko, kwa sababu wataanza kujiuliza, sasa hizi vitu nafaa kujua kutoka kwa wazazi, nafaa kujitafutia mimi ama wanafaa kuwa wananiambia? Kwa mfano kama venye sahii tunafanya hii mazungumzo.
Naam.
Kuna mtoto mwenye labda hakukuwa anajua, ama kijana ama mtu yote wa miaka yote hakuwa anajua kitu fulani, lakini jua hii time amejipatia kusikiza inamsaidia kugrow, kwa sababu ile time aliiwekea kusikiza inamsaidia kukuwa productive rather than yeye kuiexperience, amejua kutoka kwa mtu mwingine, anakuwa more productive rather than angekuwa ame spend time yake kujua hiyo kupitia their own experience.
Oh, so it's all about pia experience. Ndio inasaidia, inachangia zaidi pia katika time management. Ah, that's good kwa sababu productive ni kitu kizuri ili mtu kuweza kukua, ili mtu kuweza kuwa productive, labda lazima pia ile nini time yake ya management. Ndio maana utakuta kazini wanaambiwa like make sure kwamba umepanga mpangilio wa kazi zako zenye unafaa kufanya. So itakuwa labda umejiwekea duration yako ya kutaka kwamba hii kazi by saa 7 ama ni by saa ngapi nafaa kuwa nimeimaliza, isiwe nimekaa hapo ama kuna kitu nafanya. So at the end of the day mtu anaona like, kwa hivyo hii kazi sifai kudelay, nafaa kujiwekea time limit.
Ndio.
Eh? So inakuwa kitu kizuri zaidi. Asante sana. So hebu let's talk about poor time management. What is poor time management?
Poor time management is when we have time but we don't have the proper use of it. So that is poor time management. Yes, the definition.
Aha, the definition. So and how, nini huwa ina contribute nini ili kufikia ile unakuwa na poor time management? Haswa let's say tume enroll kitu kama, I think self discipline ni kitu ambayo unafaa pia kuwa nao katika time, ambayo ni watu wengi ambao hawana self discipline pia upande wa time. So hii poor management ya time huwa inaletwa na nini?
Poor time management huwa inatokea sana sana kwa kutojua ni nini tunataka. Unapata kwa mfano, ndio unaweza kuwa rafiki yangu, lakini juu wewe hujui kitu unataka, unakuwa control na kitu mimi nataka. Nakwambia twende hivi, tunaenda. Tufanye hii, tunafanya kwa sababu wewe hujui ni nini unataka. Kwa hivyo mimi naweza kuwa nikikutumia wewe, kwa mfano nikwambia nipeleke mahali fulani, si mbaya kupeleka mtu, nipeleke mahali fulani, tunaenda na wewe. Mimi tayari nishamaliza aim yangu ya kuenda pale. Wewe hujafanya kitu ulikuwa unataka kufanya, unanipeleka juu mimi nimekuambia tu nipeleke, haujui nini unafaa kuwa unafanya. The other thing pia inaweza tokea, ndio tumesema hujui ni nini unataka, but pia hujui ni nini unatarajia, as in wewe unaishi bora uishi. Unapata most people hawajaijua mambo ya time management ama poor management ya time, kwa sababu mainly inakuanga the ignorance of what you don't, ni nini hiyo unataka ama ni nini una expect kutokana na kitu unafanya. Unapata that watu wengi mtaani wako mahali tu wamekaa kwa sababu labda ni mambo ya story story hapa pale, but their main aim ya hiyo siku kufikia hapo ni nini hawajui.
Kitu ambacho kina raise questions kweli.
Asante sana Charles. Acha tukitoka mapumziko tutajua ni vipi zaidi kuhusiana na swala zima la time management. Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Charles katika studio zetu za Mahditv umeweza kumwelewa na kumfahamu kwa uchache swala zima ambalo ameweza kuligusia, na tutakaporudi katika awamu ya pili tutaweza kuangazia zaidi kuhusiana na time management tukiweza kufahamu undani wake. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, tukiwa naye Charles ndani ya studio zetu za Mahditv, anazidi kukudadavulia na kukuelezea zaidi kuhusiana na swala zima la jinsi utaweza kumudu nyakati zako au time yako ambayo uko nayo unafaa kuimanage vipi, yani we mwenyewe kivyovyote vile, na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Tukirudi kwako Charles, karibu tena.
Asante.
Hebu tuangazie swala zima la how does one maintain work life and personal life upande wa time management?
Ndio kuna naweza sema kuna wale wako employed, kuna wale wako self employed, but on both side watu wako in the work life. Work life tunaweza sema kwa wale wenye tayari wako kwa makazi. Work life inaweza kuwa kwa wale wenye wako employed, labda wako mashuleni ama wanatafuta kazi, vitu kama hizo. So work life tunakuwagana tayari na masaa tayari yenye imetengwa kwa kazi.
Naam.
Now kwa personal life kuna ile masaa tunakuwaga tumejitengea before tuende kazi ama after tumetoka kazi ama during weekends kuna wale wenye hawako kazi.
Ndio.
So swali ambalo linakujia ni vipi tunafanya ine hizi wakati. Ndio kwa wale wenye wako tayari ndani ya kazi kwa work life, bado wako na the other time that wako nayo zenye ni personal. So kwa work life hatuwezi ongelelea sana kwa sababu hatuwezi jua kuna ile ups and downs, lazima ufocus na kazi. Na tukikuja kwa personal life tunaangalia ni nini hiyo tunafanya tukirauka kabla tuende kazi, ni nini hiyo tunafanya after tumetoka kazi. Yeah.
So how do we balance the two? Kwa sababu ukiangalia niko na personal life yangu na still bado niko na work life yangu. Hii time management inafaa ku work in hand kwa hizi mbili, ima ni personal ama ni work life. Hapa anaweza kubalance vipi asiye anaegemea upande mmoja sana akajisahau? Kuna wengine wakifanya kazi wanafanya kazi sana, mtu anasahau pia ye mwenyewe kujipea time yake, and pia kujipea time yako ikuwa ile in seclusion ama ile unakuwa ile unajiekea time yako wewe mwenyewe, time frame yako, I'm doing my personal things na hii ni time yangu yenye nimeiweka. Mtu anaweza kubalance vipi between work life and personal life?
Okay, about personal life unaweza sema as long as tunajua ni vipi tunajikimu kwa mambo na muda wetu. Na kwa mambo na work life tunaweza kosa kuiongelea sana kwa sababu ndio watu wanaweza spend most of their time working and working and working, but ndio maana tuko na ile personal life ama tuko na personal time before tuende kazi. Before tuende kazi tunafaa kujiuliza kwa hii siku ndio naenda kufanya kazi. Kuna hii masaa niko nayo asubuhi, naweza fanyia nini kujieka kwa ile growth yenye nataka. Na nikitoka kazi ndio kutakuwa na ile refreshment, kuchukua kuoga, kufanya vitu zingine. Hiyo jioni baada ya kutoka kazi kuna masaa pia ya mapumziko. Na nafanyia nini hii masaa? Naweza jiwekaje baada ya kazi nirudi kwa ile time yenye nahitaji kujifanyia vitu nataka. Unajua during the day utakuwa na a long day. So kwa mfano kama asubuhi kuna kitu unaweza taka kufanya, unajipatia masaa ya kuamka na masaa ya kufika kazini. So unafanya ile kitu yenyewe mwenyewe unataka. Kama itakuwa iko na haina uwezekano, jipatie evening, ukimaliza kazi ni nini hiyo unaweza taka kufanya yenye itanisaidia kugrow. Na kwa kazi ndio tunafaa kukuwa productive, but tusisahau tuko na maisha yetu tunafaa kuishi.
As they say kweli, ukiwa una maisha yako pia usisahau kuishi, kwa sababu mwisho wa siku kazi haziishi.
Ndio.
They are there, lakini wanakwambia like, and utakuta labda mtu maskini ame invest sana kwa kazi mpaka mental health yake inakuwa affected, kwa sababu somehow haachi akili ikapumzika. So hana ile hata kusema labda mimi natoka sema kidogo niende kama out kidogo nijipeleke kama ni Chicken Inn nikule kuku yangu fresh, ama niseme mimi leo nimetoka naenda mahali ambapo najua tu kama ni nature walk ama ni kwenda tu kuangalia milima, ni forest na nini. Unajua kuna ile breathing yenye pia mwili inataka. At least pia ili nature inasaidia, kuna vitu vingi vinatoka katika akili. Na I think it's a good thing vile tunasema time management between work life na personal life, kwa sababu ni wengi wao wanashindwa kumanage hivyo. Utakuta mostly ana lean on upande mmoja, ama ukute productivity inachangia huku haikui productive kazi yake, kwa sababu utakuta naye amelean upande mmoja wa personal life.
Ndio maana pia tuko na weekends pia. Kwa mfano unapata kuna wengine wengi during the weekend, maybe Friday, Saturday, Sunday, wako na their own life pia. Tunafaa pia tuna treat mwili yetu venye nafaa, sio pia tu mambo na kukula, but pia kutake action and kuregain energy tuweze kustart a new week.
Meditations nini na nini, kwa sababu inasaidia pia upande wa mental health. Aha, asante sana. And another thing ni kwamba mtu anaweza toa aje ile ni ya procrastination? I think procrastination, kizungu wengine bwana si chetu. Procrastination ni ile ari ya kwamba unajiambia utafanya kitu lakini haufanyi. Mtu anaweza toa aje ile fikra? Kwa sababu mwisho wa siku time inaenda, the more una delay time haikungoji. Time kwanza, wengine wanasema they came to say like time iko pale pale, ni wewe ndo haumove. So mtu anaweza toa aje ile ni procrastination ya kwamba ah, nitafanya baadaye, while saa hiyo labda kuna time ya kufanya, sema tu nitafanya baadaye.
Procrastination ni kitu pia mimi nimedeal nayo for so long. Nikisema ndafanya, ndafanya. So kitu nilikuja kurealize ni kama uko na hiyo time sahii ya kuifanya, ifanye sahii, utakuja kuifikiria baadaye. Napenda sana kutweet pale hivo Twitter ambayo sahii inaitwa X. Na unapata saa zingine points zinakuja za kuandika, kama ni motivation, kama ni mambo na politics, then nasema, ah, ndaandika tu baadaye, ndaandika tu baadaye. But nilikuja kufight hiyo, ikifika hiyo baadaye na ile vitu nilikuwa nataka kuandika napata imesahau. So unapata the moment hiyo point imekuja tu hivi, ndaiandika mahali. Na ikifika masaa yenye niko na simu yangu nafaa kutweet, ndaenda niangalie niieke. Ukiangalia mara mingi pia kwa tuseme tu kwa maisha ya wasanii, unapata si ati wanaendanga kutafuta hizo lines. Ni kitu inakujanga wanasema, naweza taka kuandika kitu fulani. So ndiposa ile line isipotee ama ile mziki yake isipotee, kuna mahali anaiandika. The same way in our life, mambo na procrastination. Sisi kama binadamu sio kila kitu tunaweza kumbuka. Kwa mfano kuna kitu unaweza umetaka kufanya but imefika jioni umesahau, na nilikuwa nafaa kufanya nini? Ama ningefaa kufanya kitu fulani lakini sikufanya. Then unataka kuiforward to the next day. So kitu iko ni imekuja sahi, kitu fulani unataka kufanya, ama kwa mfano unataka kufanya hiyo kitu, lakini kuna ile ni kama kuna kasauti kinakwambia, ah, utafanya baadaye, uko na time. So rather than kusikiza ile sauti ya ndafanya baadaye, ifanye sahii ama jiwekee in the next like ni sahii kuna kitu nafanya ama kuna mahali naenda, immediately nimetoka tu mahali naenda, nakuja kuifanya. But make sure kwanza umeiandika mahali na umeiweka, kama kwa mfano ni alarm ama ni time, kitu yote itakukumbusha, eka reminder immediately nimetoka kufanya kitu fulani. Ama kama kwa mfano sahii sitafanya, kama sahii hakuna kitu nafanya, ifanye sahii. Then ukimaliza kuifanya, andika mahali nimefanya kitu fulani. Nilikuwa napenda kuprocrastinate lakini leo nimefanya kitu fulani. Kuzoea kufanya hiyo kitu at that time ama immediately kuna kitu unafanya sahii, inakusaidia kufight procrastination.
Hiyo imenikumbusha there was a quote ambayo nilikuwa nasoma asubuhi, inasema like sometimes you don't need to plan something. Sometimes you just wake up And do it.
And you do it.
Just directly. Unaamka na unafanya, kwa sababu kuna ile labda, okay, mimi nitafanya, nitafanya hii, si time bado iko, nini na nini, ukitamaki time imeenda. Ndio ile ukiwa shule unatamaki KCSE ndio hii imekuja kwa meza, ukiangalia hakuna kitu yenye ulisoma, na mwalimu alikwambia someni, time inaenda, but time iko pale pale, mwenye anaenda ni wewe ndo una keep on moving. But at the end of the day hatu realize, tuna realize mtu anakwambia like time iko, tamaki wewe kitu unachofanya ndo hujatimiza in the certain time ambao ulikuwa unataka, yenye ulikuwa unataka. Asante sana. So kitu kingine ni kwamba how do we deal with distractions? Kwa sababu we have a lot of distractions zile zinatufanya kwamba hatuendi kuachieve ile kitu yenye tunataka. Like inafanya like mimi nimejiwekea a span of time, lakini due to distractions fulani na fulani ama utakuta maybe friends wamekuja, you had a time limit ambao labda umeweka ama it's a deadline that you have to meet, lakini at the end of the day ukiangalia uko wewe ile kitu hauifikii kwa sababu ya distractions. Friends wamekuja and ni ile kwamba you don't want to disappoint them, yeah? And there's something you have to do, kuna kitu unafaa kuachieve, kuna time limit umewekewa. So how do we deal with certain kinds of distractions?
Ah, hii inakwanga inahappen sana sana kwa maisha yetu juu tunataka kuplease watu wengine ama tunataka kufanya vitu zingine kwa sahii, but time bado inasonga na hizo ni distractions. One of the biggest distraction mi najua ni simu. Simu inakwanga one of the biggest distraction whereby unataka kufanya kitu fulani, but lazima kwanza uingie online, alafu hiyo kitu unataka kufanya utaifanya baadaye, unapata imekudistract. Another thing pia inaweza kuwa the circle that tuko nayo, marafiki, familia, pia hizo ni distraction. So how do we deal with this kind of distractions? Tulikuwa tushasema mambo na planning of our time, managing our time, in that kuna decisions zenye tunafaa kumake hata kama zitaumiza watu wengine ama kama zitakuumiza wewe mwenyewe. Kama tulikuwa tumesema tunafanya, nafaa kusoma kitu fulani ama nafaa kufanya a certain thing, lazima nifanye hata kama itaumiza watu wengine, kwa sababu si hiyo ndo tuna beat hiyo distraction. So tujue tu kwamba lazima kuna decisions tutamake ambazo ni hard sana. Kama kwa mfano marafiki zako kuna mahali wanafaa kuenda, lakini we pia hii side ingine unafaa kumeet deadline. So gani muhimu? Marafiki tunaweza patana baadaye, tunaweza fanya vitu zingine baadaye, simu tunaweza tumia baadaye. Wacha watu wengine wakasirike, lakini sisi kuna kitu tunafanya. Unajua the moment tumekosa kufanya juu ya distraction, time imeenda, ndio tuweze kuplease watu wengine. So unapata that tumeplease hawa watu, but hakuna ile kitu tulikuwa tuna, unaweza pata hata kuna kitu ya maana hatujafanya, kuna kitu yenye hatujafanya huku, lakini ningemaliza na niende bado naweza wajoin. So decisions zile zingine lazima tufanye. Hiyo distraction inafanyikanga, ndio tunaweza kubali inafanyikanga, lakini wacha distraction, tuachane kwanza na stori za distraction. Wacha tufanye hata kama itatuumiza ama itaumiza mtu mwingine, lakini tukae tukijua tumefanya kitu. Mi najua ni most of the time nikiandikanga reports nini nini, na the moment nimesema wacha niingie online kidogo, wacha niende nitembelee mtu kidogo, ile report naweza maliza the whole night nikiifanya, juu ile time ningefaa kutumia nili concentrate on more distractions. Na the moment ndasemaje, sai sitaki kuwa distracted, hata simu naeka kando, nataka nimalize hii report. The moment namaliza hivi ntakuwa satisfied. Kuna ile feeling ya kukuwa satisfied, the desire of wanting to do even more, like hata kumbe si kitu ngumu. Ukimaliza tu hivi, kwa mfano mimi nikimaliza kuandika ile report nasema, ah, sasa marafiki wanaweza kuja, sasa simu naweza tumia, kwa sababu ile kitu nilikuwa nataka kufanya nimebeat distraction na sasa nimeshaifanya.
Kwa sababu at the end of the day distraction iko na tabia ya kwamba sometimes pia nadhani kazi yako hutaifanya kwa umakini. Kazi yako utakuta haiendi vile inavyotakikana, maana mwisho wa siku you have to meet ile kitu yenye labda ni boss anataka ama imekuwa structured. But mwisho wa siku ikiwa ni mtu time management una lag behind ama kuna distraction fulani inakutokea, simu hapa na pale, unakuta hata kazi hauwezi complete. At the end of the day unatokea haujafanya kitu.
Which ni kitu ambayo ukiangalia ndio wanakuambia kazini unakuwa, lakini sometimes it happens ni kwamba lazima tu utakuwa distracted hapa na hapa, lakini ni kama tuseme ile una maintain ile kwamba let me stay focused ama on the right track yenye nafaa kufata, ila at least ni meet the deadline yenye inatakikana. So tukimalizia malizia, vile talking about deadline, mtu anaweza manage vipi nini apart from vile tumeongelea distractions, ku avoid the distractions, is there any other way mtu anaweza manage nini ile kufikia deadline yake yenye amewekewa, kuhakikisha kwamba pia ile time limit yenye amewekewa ama ile time management yake yenye amejiwekea anaiachieve?
Another way ni kama tu kuset a reminder in a way that kwa mfano sahii nafurahia na hizi services tunaprovidiwa by either the ones that we use for call, Safaricom, the network operators, in a way that kama umenunua bundles ya 1 hour, inabaki kukuwa ni 1 hour. They will not care if wewe hiyo 1 hour ulikuwa unatumia ama ulikuwa unatumia. Si wamekupatia umenunua 1 hour, hiyo 1 hour wamekupatia, fanyia kitu unataka. The moment itaenda 1 hour and 1 second, hautakuwa able kutumia tena. Imemalizika hivyo. So the same way inaweza reflect na maisha yetu in a way that tumejiekea this is a certain time, tumesema kama tumesema ni 1 hour ama tuseme ni 30 minutes ya kufanya kitu fulani, make sure that hiyo one hour, hiyo time umeweka ike kama default. Hiyo time umeweka ni hivyo na iko hivyo. The same way anaweza sema na mambo na tuseme kuamka. Inakuwaga ngumu sana, unapata mtu anasema ndaamka 5, lakini ile kidogo kujivuta, mvutano mvutano. So the other day atasema acha niweke 4:30, ndio hii 30 minutes iko ya kujivuta vuta ndo niweze kuamka 5. What if tuseme hadi nilikuwa nimeshaanzanga hii character ya nimesema naamka 5, sitaki kujua kaa nimechoka ama sijaamka, naamka hivi.
Exactly.
Unajiamsha na unasema hakuna, na unatengeneza your bed and everything. The urge ya kurudi kwa kitanda inakuanga ngumu sana. Hiyo tu ni the simple example ya kusemaje, nimeamka, acha nitengeneze kitanda. Unajua ukishatengeneza kitanda kuna ile feeling ya uko satisfied, kitanda yangu inakaa vizuri. Mgeni akuja anaweza mwonyesha kitanda yangu. Wewe kurudi kwa ile kitanda inakuanga ngumu sana. So the same way, other than kusema tuko na distractions na vitu zingine, kama tumesema ni kufanya, wacha ikue kufanya. Tusijali itafanyika nini. Sasa tumesema tunaamka 5, tumeamka 5, tunafanya ile kitu tunafaa kufanya. The moment utamaliza tu hivi, utafeel satisfied.
Thank you so much. Asante sana Charles, umeweza kuelezea vizuri na natumai mpenzi mtazamaji ama kijana ambaye yuko nje anafanya kazi yake vizuri ataweza kuelewa zaidi mengi ambayo umeweza kuyasema. Asante sana kwa kufika katika studio zetu za Mahditv na tunashukuru na tuna hope sana kukuona siku nyingine ukiweza kuwapa vijana mawili matatu. Asante sana.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Charles umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi, haswa upande wa time management. Ameongea mambo mengi ambao pia mimi nimeweza kuyafahamu na kuyaelewa katika kudiscuss na yeye hapa na hapa. Unaweza pia kufahamu pahali gani weakness yako iko ama strength yako iko. Ima unaweza kuwa labda weakness yako ni haujui kumanage time, unafaa kuwork na weakness yako, inakuja inakuwa strength yako nzuri. Insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.